Binadamu hawana wema kabisa. Hmm? Ndio kuna jamaa aliimba fadhili bora mfadhili mbuzi. Nasema hivi kwa sababu kuna huyu jamaa huyu yajiita Mbavu Destroyer. Huyu jamaa ni fala, na huyu jamaa atumia akili, yasikiza watu. Kuna washauri wake pale wanawasikiza sana, na hao washauri watampoteza. Kitu cha kwanza, shukuru Obinna. Shukuru Obinna alikutambua, maana kuna waboxing wengi walimtumia mavideo lakini hakuwatambua. Lakini kwa nini akakutambua wewe na Majembe, eh? Kitu cha kwanza unafaa umshukuru Obinna. Mshukuru Obinna, amekupa brand. Hiyo ni brand kubwa sana unayo hapo kwa advertise maduka nini. Ukiangalia Nairobi kuna maduka mangapi hapa kwenye unaishi, kuna watu wanataka maduka yajulikane. Hiyo ni brand kubwa sana umepewa. Yaani mtu amekusaidia na mtu sahii unataka kwenda kumstaki huko, umeenda umefile case, mtu mwenye alikuwa anakusaidia, eh? Wewe ni fala sana. Yaani ukiangalia hiyo rematch, yaani kusema kweli, ukiangalia hizo vita hizo boxing, wewe ulishindwa, na kusema kweli wewe ulishindwa, na maproof ziko, mavideo ziko, majaji walikuwa, umepigwa ukaanguka, umepigwa sijui njwangu ukaanguka, ushakuta. Alafu unatoka hapo unasema kuwa eti oh, unaenda mstaki kuwa haikuwa ya fair hiyo boxing nini, ulionewa. Ulionewa nani, eh? Ulionewa nini? Kumbuka hapo katika hiyo boxing arrangement, hiyo arrangement ni Obinna, huwezi jua alitumia pesa ngapi pale, na hakuna shilingi yako hata yako moja alikuomba, hakuna pesa yote alikuomba. Saa hii wataka kupoteza time uende kotini kule na ukatupotezea vipesa uko navyo, labda ujishikilie uangalie utafanya nini next, yeah? Huwa unataka kupotezea vipesa kule kotini kule. My brother, utakuja tena muomba msamaha tena. Che unafanya umefeli sana. Unajua mimi nilikuwa nakusupport lakini wewe ni ufala. Wewe ni ufala man.